Niseme tu kwamba mimi, wengine wanasema watoto wa mkulima, na mimi nadhani zaidi ya mtoto wa mkulima. Najifahamu background yangu. Marehemu baba yangu alifariki mimi hata shule sijaanza. Kwa hiyo unaweza kaona nilikuwa katika mazingira magumu sana. Na marehemu mama yangu ambaye tulikuwa naye miaka 4 5 ya mwisho tulikuwa naye hapa. Of course kule kijijini nilimjengea nyumba. Nikasema mama yangu akae mahala pazuri. Maji ndani, umeme, kila kitu. Nikawa nimevuta. Sasa mama akiamka asubuhi anasema, Mungu we, nashukuru. Anakuombea dua na wewe. Kwa hiyo baadaye alizidi kuzeeka, amefariki mwaka juzi na miaka 92. Kwa hiyo nikasema sasa na uzee wake umezidi huu, baada ya kuhangaika kule na wafanyakazi na nini, bora tuje tukae naye hapa. Kwa hiyo tulikuwa naye hapa mpaka afia hapa Dar es Salaam, lakini tukapeleka tukazika kule kijijini. Mwenyezi Mungu amweke mahala pema. PPRA actually nilikorofishana na rais mstaafu marehemu Magufuli. Aliniteua kwenye bodi ya PPRA, nikasoma vizuri sheria ile inasema mteuzi wa wenyekiti wa bodi ata serve for 2 terms. Ilifika mwaka 2019 Magufuli akaniongeza tena term ya 3. Nikamwendea rais, sheria hii hapa inasema mwenyekiti ata serve for 2 terms.
Of 5 years each.
5 years each. Sasa mbona unaniteua tena? This was a mistake. Sema hata sikufanya kosa. Mimi naamini wewe ndio unayefaa kutusaidia pale. Tumebishana hapo, kang'ang'ana. Sasa mimi nakufahamu Lumbanga, wewe ni mzee wangu, lakini najua nidhamu yako ya kazi na nini, nataka uendelee kutusaidia. Uweze kukataa uamuzi wa rais, ndo amri. Kwa hiyo nimesave mpaka mwaka jana.
Ah, okay.
No, mpaka mwaka huu. Mpaka mwaka huu mwanzoni mwezi Januari au February.
Ndio kwenda kipindi cha tatu kile sasa. Ah, okay, sawa.
Ndio nimemaliza kipindi cha 3. Sasa yote hayo yanatokana na kwanza imani yangu kwamba you are there to serve na sio kujinufaisha. Hata ukiona kwa mfano haya magari nilionayo hapa, moja la mke wangu ile RAV4, alafu ile nyeupe ya mwisho kule ile walinikabidhi watu wa idara ya usalama wa taifa. Walisema, Lumbanga, wewe bwana umetusaidia sana kuliko hata makatibu wakuu viongozi wengine wengi waliopita. Umetusaidia sana idara yetu. Na kama marehemu Abson alikuwa anasema, wewe hujijui tu, lakini wewe you are a better security officer kuliko hata maafisa wa usalama wa taifa wengi tu. Kwa hiyo akaniambia, bwana, kutokana na mchango wako kwa idara yetu tunakuzawadia gari hii. Kwa sababu wakati unaondoka na kwenda Geneva, Uswisi. Nasema najua tunaondoka, umeacha watoto hapa, hatutaki wapate shida ya usafiri. Kwa hiyo gari hii tunakukabidhi, mkabidhi mtoto wako unayemwamini. Nikampa mtoto wa kwanza wa kiume, sasa bana, gari hii hapa, saidiana na ndugu zako. Lakini kwa sababu na yeye nilimwachia gari kuu kuu, akaona baada amepata hii mpya sasa ndio akaona amefika. Ili naye akaiuza, ameitunza mpaka nimerudi. Nimerudi mimi siku moja nikaenda nikapiga simu, jamani nakuja. Kaenda pale nikamwambia, jamani naomba usafiri wa kurudi, maana nimekuja na gari yenu, nataka kuwaachieni. Wakati huo sasa nani, marehemu Abson ameshastaafu. Alikuwa yule Rashid Othman. Anasema, mzee Lumbanga, wakati marehemu Abson anafanya uamuzi akiwa ndo mkurugenzi mkuu, tulishaona na mimi nilikuwa afisa utawala na fedha.
Katika kufikia uamuzi huu tulishirikiana. Kwa hiyo misingi ile aliyoitumia na mimi ndio niliafiki. Na vile mimi ndio niko hapa ofisini sasa naendeleza yale yale. Hii gari tumekupa ya maisha. Do. Sasa na ile gari alikuwa ameomba ya kupeleka nyumbani, achana nayo, rudi na gari ya kwako sasa. Ile gari nyeupe ile pale. Alafu nyingine hamkuiona hapo ni hizi Toyota Land Cruiser VX. Hilo Kikwete wakati ndio marehemu Mkapa ametoka urais, kaingia Kikwete, tukawa tunataniana na nini na nini. Anasema bana we, mimi gari sikununulii sasa. Nataka mpaka umalize ku Geneva, ukirudi ndio tukununulie gari. Maana tukikununulia leo, by the time unamaliza Geneva ukirudi, you never know miaka mingapi. Sasa si miaka 4 rais. Sema you never know. Na kweli nilikaa miaka 7. Tena baada ya kufanya vurumai sana. Kikwete ananiambia, lakini unakumbuka nilikuwa nakuja pale Geneva kwenye mikutano, wale wakubwa wa mashirika mbalimbali tunaonana, wanakusifia tena mwenyewe uko pale. Sasa huyu ni mtu ambaye hatuwezi tuka afford kumpoteza. Sasa nataka mimi nikuondoe, wanioneje? Lakini bado nimepiga kelele, bwana mimi nimechoka sasa nataka kurudi nyumbani. Basi mwisho ndio akakubali, nikarudi nyumbani. Lakini kurudi nyumbani ndio hii wakanitwika PPRA.
Wakakataa kung'ang'ania.
Jamaa hii tena PPRA. Si, wakati tunazungumza sana bungeni. Sasa, ndio hilo hilo. La, haya. Lakini tumefanya tulichoweza kufanya. Tukanyoosha mambo pale. Na mpaka na term ya tatu ikafika tena.
Okay, labda tunge katika kumbukumbu yako maliasili, alafu tukiwa maliasili kidogo twende Ikulu.
Ndio. Naam. Ndio.
Maliasili, kitu gani kizuri sana ulifanya unakikumbuka? Yani hapa nilifanya hivi mpaka kama Rais Mwinyi akakukumbuka vile vile hata kwa jina akiwa Ikulu.
Aha. Jambo moja ambalo Mzee Mwinyi hata alisahau na hakulisahau. Siku moja alikuja nyumbani. Nilikuwa nakaa kule hizi mtaa wa nini huo, karibu ya makaburini Kinondoni kule, lakini huko nani usiku kama saa 5:30 nikaona tulikuwa tunaangalia picha pale, maana wakati na ujeuri wangu mimi nilipokwenda safari zangu za nje hizo Uholanzi kule, nikanunua TV. Sasa potelea mbali. Mwalimu anatuambia sisi tusione TV, yeye anaenda kuangalia TV, anashika ile nani minara ile ya Kisarawe, anaona pale TV Ikulu, alafu anatuambia sisi ni anasa. Nikasema hapana, mimi nitanunua ya kwangu. Nikanunua TV yangu pale, imefika pale airport ikakamatwa kama kawaida. Akaniambia bwana, tukutafute nani mnunuzi? Nikamwambia sitaki, nimenunua kwa ajili ya matumizi yangu nyumbani. Kwa nini watoto wangu wanashinda juu ya miti kama manyani wakati wengine wanazo? Kwa hiyo nikaenda baadaye nikaikomboa ile. Sasa utalipa hela nyingi sana, kama ngapi? 400,000, 500,000. Nasema sawa, sina naenda kudai nani? Nikalipa zile allowance zangu nilizokaa nje huko. Nikaenda nikakomboa ile TV yangu, nikaja nayo. Na nilikuwa nayo mpaka majuzi tu. Yeah. Niliwapa mafundi wengine wafanye matengenezo, ndo kwa sababu sio nini, hii screen yake ilikuwa imekufa. Bei ya kununua screen mpya, unanunua TV mpya. Nikasema kae naye huko huko. Kwa hiyo that was it. Lakini ukweli ni kwamba tulikuwa na majaribu mengi sana. Mzee Mwinyi saa 5:30 ya usiku, dereva wake amegonga gonga pale, mwisho sasa kuna mtu anagonga huko. Tukafungua pale nikamkuta Ali, tukamwita Bryson, mguu wake mmoja ulikuwa, lakini dereva mzuri sana, na tuliona the best driver tumpe waziri wetu. Yeah. Again, that was my principle. The best things ambavyo unavyo ndani ya wizara mpe waziri wako.
Wewe katibu mkuu unataka the best office, unataka the best car, unataka nani? Unadhani mtakaa naye kwa amani huyo? Ya, kwa hiyo akaniambia, bwana, tumetoka kwenye mkutano. Walikuwa na mkutano hapo Karimjee. Leo tulikuwa na mkutano mrefu sana. Hivi sasa unaniona natokea Karimjee. Nikasema baada ya kwenda nyumbani nije nikushtue kesho asubuhi, bora nikwambie usiku huu. Tulikuwa na mazungumzo kuhusu chama chetu. Sasa mimi nawaza tu moyoni, mambo ya chama, mimi na chama wapi na wapi. Sasa nimuulize wapi na wapi, nasema mwache nimsikilize kwanza. Anasema tulikuwa tunazungumzia kuhusu wananchi wa Masai wanaokaa Ngorongoro. Sasa kuna two schools of thought. Moja ya wale wanaotamani Ngorongoro iendelee kubakia kama ni hifadhi, kwa hiyo wangetaka Wamasai waondolewe. Lakini pale kwenye kikao kile alikuwepo pia marehemu Sokoine.
Mdau.
Yeye ni mdau muhimu sana.
Hata ni kama waziri mkuu.
Yeye ndio akawa anapinga, anasema haiwezekani, Wamasai mlitutoa nanio wapi kule nanio pori la Serengeti, mmetupeleka Ngorongoro. Leo tu mnasema tuhame hapa, tuende wapi? Sisi hatuhame bana. Kwa hiyo kulikuwa na proponents wawili, marehemu Aboud Jumbe na marehemu Sokoine. Aboud Jumbe anazungumzia kwa nini ni muhimu Wamasai waondoke. After all, hawa ni binadamu kama Watanzania wengine, hatuwezi tukaweka katika masharti yale ya kutokufanya hiki, kutokulima na nini na nini kama sio Watanzania. Sokoine akasema hapana, sisi mlituhamisha toka Ngorongoro, mlituweka Ngorongoro. Sasa tena mnataka mtuhamishe twende wapi? Basi mwalimu alivyoona ile mwelekeo wa mazungumzo, saa 5 imeshapita, akagonga rungu lake. Jamani, naahirisha kikao mpaka kesho saa 4. Msemaji wetu wa kwanza, waziri wa maliasili na utalii, Mzee Mwinyi wakati ule. Mzee Mwinyi alikuwa balozi wetu baada ya kujiuzulu waziri wa mambo ya ndani. Alipelekwa, alikuwa Tandika. Baadaye ndio serikali ikaona hapana, bwana tumpe chochote, akapewa ubalozi Misri. Sasa akitoka ubalozini alikuwa anakaa Tandika kule. Sasa siku hiyo kama tunasema mshukia ndondokera, basi akateuliwa kuwa waziri. Ndio akatukuta na sisi wengine, mimi nilikuwa mkurugenzi wa planning. Tumsaidia kazi na nini, vitu vingi tu. Mpaka yeye mwenyewe anakumbuka. Hata sasa hivi nikisema nataka kwenda kumuona mzee Mwinyi, nani Lumbanga, kama ni mwambie na aje tu. Anytime naweza nikaenda pale. Kwa hiyo tulifanya naye kazi vizuri, na yeye akaondoka. Baadaye ndo akaja kuwa rais wetu, na the rest is history.